Refresh.
On the other side, we also have Dudu Baya akizungumzia kuhusu ngoma yake ya Konki featuring Rayvanny, mafanikio yaliyompatia kwenye career yake hadi sasa, ukizingatia before that alikuwa kimya kwa muda mrefu.
Kwanza mimi wakati nakutana na Diamond Platnumz pamoja na management nzima wa Wasafi TV kwa ajili ya kuwepo Wasafi Festival, waliniomba nitoe ngoma. Nafikiri baadhi ya Watanzania kwa wanajua mambo ya kuwataja watu, mambo ya ushoga, walikuwa wanafikiria kama ni kiki. Was not a kiki, I was doing God's job, kazi ya Mungu. Na mimi nilikuwa sina mpango wa kutoa ngoma yote. Wakaniomba nitoe ngoma tukiwa ofisini, kina Said Fella, kina Babu Tale, kina Diamond. Nikaambia sitoi ngoma, sababu nikitoa ngoma nitaonekana kama hiki nilichokuwa nakifanya kama ni kiki. Mimi nafanya kazi ya Mungu, na ndio maana na kipindi kinaitwa Neno Kuntu la Dudu Baya, to clean our society, kuelimisha, kukosoa na kukemea. Kwa hiyo baada ya muda Diamond akaniomba tena na management yote toa ngoma. Rayvanny ndo akasisitiza zaidi. Nikamwambia basi dogo, mimi naenda Mwanza. Wakamtafuta Excuse. Diamond alikuwa Dubai. Akampigia Excuse simu. Rayvanny akaenda, wakaanza kucompose. Sema nimerudi nikakuta beat, Rayvanny kashapita na mimi nikapita. Kwa hiyo Konki ni ushawishi wa WCB na nasema asante WCB.
Na vipi kuhusu jina la Konki ambayo tunaliona linakuwa kubwa as day goes by? Ushawahi kufikiria kulikuza zaidi kibiashara, let's say, and turn it into a huge brand and stuff like that?
Kwanza nimeshasajili COSOTA tayari. Konki, Konki, Konki Master ni ya kwangu. Mtu akitaka kuitumia lazima tuonane. Mtu akitaka kuprint ma t-shirt kama Wasafi wanaitumia Konki, tumeshazungumza. Hata we mwenyewe labda unataka ku print ma t-shirt, kwa sababu mimi siko interested na biashara ya kuuza ma t-shirt. Kwa hiyo unakuja kwangu nakupa baraka tu kwamba poa, tengeza t-shirt. Kwa hiyo kuhusu biashara na nini, nina mpango Januari kufungua bonge la joint. Bonge la joint siwezi kuzungumza sasa hivi.
Dudu Baya, tulivyokuwa Zanzibar kwenye Wasafi Festival 2018, ulizungumza kwenye moja ya interviews ulizofanya na ku open up kuhusu mapenzi yako kwa Gigi Money, kwamba unampenda sana na kutamani kudate naye and stuff like that. Let's talk about this.
Mama Maila ni mzuri, she's beautiful, mrembo, hustler, mkweli. Nimekutana naye kwa mara kwanza Wasafi Festival, lakini nilikuwa na mwadimaya since nikiwa naona tu interview zake na nini, unajua. Kwa hiyo nampenda Gigi. Kwa hiyo na nyinyi kamuulizeni Gigi. Na nafikiri hata wasanii wote kwenye tour ya Wasafi Festival wamebariki kwamba couple yenu is the best couple, ukiwepo wenyewe.
Pia we also want to know kuhusu relationship kati yako na familia yako, especially kwenye upande wa watoto wako.
Ya watoto wangu nawapenda sana na wananipenda sana na nawathamini sana. Katika maisha yangu mimi huwaga nasema family first, familia kwanza. Na ndio maana tunavyoenda Wasafi Festival ya Mwanza, Wasafi wote, wasanii wote watakutana. Mtoto wangu anaitwa Maria, alizaliwa mwaka 2000 na atapanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival na Tanzania watamuona. Ni binti ambaye ananipenda na nampenda sana. Ushaelewa? Kwa hiyo ananisubiri nidondoke Ijumaa Mwanza na tutakuwa wote na Wasafi Festival. Pia kuna huyu mdogo kwenye simu Karen, pamoja na huyo Wile,